Sasa mzee tupa tupa siku moja alilewa.
Alilewa?
Alionata.
Dogo. Njoo hapa. Njoo.
Umeelewa eh?
Kwa kazi zako. Sasa hapa haina shida. Ngoja kwanza nijifikirie mimi na akili yangu.
Sawa.
Alafu nitakupa jibu. Nivumilie kidogo, ndo nilivyo lakini. Sasa huyu Mr. Kipua anaambia nafaa kwa matumizi. Kwa matumizi gani hayo? Au ndio kupelekana kwa Pididi kwenda kushikishwa ukuta. Mimi hii kazi siwezi, namwambia siwezi. Hiyo mimi mzee sitaki. Hiyo kazi nimeona kabisa hiyo kazi unakoelekea. Tenda kushikishwa ukuta. Sitaki.
Boda boda malaya hataki kupitwa na siketi.
Twende acha ujinga, twende tukapige mtu. Bokota mara.
Ah.
Ojogo.
Siku hiyo inipiga nilikuwa mimi peke yangu. Leo nimekuletea jamaa yangu. Huyu hapa. Huyu jamaa mgambo kashapiga. Jeshi kashapiga. Na sasa hivi wanamtegemea kuwa mlinzi wa sokoni.
Ngoja nimuonyeshe mfano kwanza. Sasa tuchukulia sima mbweta wanyonge. Akaili hapo kushapa.
Ngapi?
Wewe acha ujinga.
Down. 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 Down.
Ah, ngapi hizo?
Tatu.
Ngapi hizo?
Tatu.
Umeona?
Kama vitengo vyake. Weka kambi gani baba?
Baba mimi 880 kitengo hatuchekeshi.
Au sio?
Unasikia umemwokotea mara.
Ah, uso kuokotea mara. Huyu anakupiga ndani kama hivi.
Afu aongeaje na sisi? Simama, simama, ongeaje?
Simama juu.
Simama.
Simama juu. Hebu simama juu. Baba, kama nilivyokuambia, Leonardo anakufa na Messi na timu yake. Mimi ninakufa na dada yangu. Sawa? Nachukua kimoja. Baba sida, baba, baba. Eh? Uko wapi sasa?
Sida huo ni msiba sio kwa hizo ngumi mimi siwezi.
Shika wapi? Mbona ni zito? Ah,
Simama, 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 simama.
Sasa mimi nikwambia tu ndugu yangu Kipala, mimi ni kitana sawa? Nina animania. Nina mapigo ya moyo yanaenda mbio, nina kisukari, kichembe chembe cha mahaba kipo. Alafu hapa nilipo ndugu yangu, nimeandikiwa dozi tatu tu muhimu. Mimi niache, mimi ugomvi siwezi, umri ni wa kuhendiwa baba.
Hebu toka kwa toka, toka, toka.
Wapi? Hapo
Boda boda malaya hataki kupitwa na siketi, hachagui mzuri au mbaya, mfupi wala mrefu, mwembamba mnene.
Alo. Ndo niko hapa kwenye kona hapa kwenye nyumba fulani hivi ya rangi hivi. Yani imeezekwa kwa bati za rangi. Wai sasa, maana ninakusubiria wewe tu. Poa.
Boda boda malaya hataki kupitwa na siketi, hachagui mzuri au mbaya, fupi wala mrefu, mwembamba mnene, wote anataka.
Dada. Dada. Mbona unapita kabla hatujuani? Njoo basi kidogo.
Boda boda malaya hataki kupitwa.
Mambo.
Poa, vipi?
Fresh. Mbona unapitana kama hatujuani? Unaenda wapi?
Naelekea kwa rafiki yangu.
Oh. Ila siku nilikuita na nikakwambia swala fulani hivi. Vipi, ulilifikiriaje?
We kaka vipi? Kwani ukuelewa ile siku nilipokuambia?
Sikuelewa.
Kidogo huo una matatizo ya masikio.
Sikiliza nikwambie. Mimi nilikupenda. Na mpaka sasa hivi moyo wangu ushakupenda. Kifupi ni kwamba nisaidie namba yako ya simu.
Nitakupa namba za simu, lakini kwa sharti hili
moja.
Naruhusiwa kusoma meseji yako?
Namna. Usisome. Ndio yeye.
Unaruhusiwa kunipigia simu saa 4 asubuhi, mimi na mtu wangu. Kwa hiyo uwe makini sana kwa upigaji wako wa simu.
Sawa. Siwasi. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa namsubiria abiria hapa. Lakini kwa kuwa umesema wewe unaenda kwa rafiki yako, alafu abiria mwenyewe hafiki, inabidi nikubebe nikupeleke kwa rafiki yako. Au unasemaje?
Haya basi, haina shida. Tunaweza kwenda.
Au sio? Kalia chuma.
Boda boda malaya hataki kupitwa, na siketi hachagui, mzuri au mbaya, fupi wala mrefu, mwembamba mnene, wote anataka.
Pole sana. Nyamaza, acha kulia.
Hivi kaburi la babu limeshajaa.
Wewe masuala ya makaburi yanaingianaje hapa?
Mambo. Gaya. Yaani wewe mwanangu mimi umenichoma, yani hapa sikia mwili wote huu unauma, yani kwa kifupi nimepigwa kiasi kwamba mbwa koko. Alafu wewe si ulikuwa unasema kwamba wewe jamaa una mudu. Imekuwaje kuwaje unapigwa ngumi moja unaanza kusema kwamba unaona msiba?
Baba, ile ni ajali vitani. Ajali vitani. Ila sikia. Hapa yani nimekumbuka mapigo ya Cuba. Yaani saizi anatakiwa tumtafute kipawa. Yaani siwezi tukikutana naye tu sehemu yoyote tunatangaza msiba.
Ila wewe mwanangu wewe kama unaniingia kichwani, ila kama unatoka hadi mtafute kipato mpate nini. Sawa, haina shida. Mimi nimekukubalia sawa. Lakini mimi mjinga. Mimi kukupeleka pale ndio imekuwa chanzo mimi cha kupigwa mpaka namna hii. Yaani hapa naona hizi mbavu zimechoka. Haina shida.
Baba, mimi mwenyewe kichwa, yani hapa nilipo ubongo umechanganyikana na damu. Yaani ile ngumi ilikuwa msiba baba.
Haina shida. Basi tumtafute sasa.
Tumtafute kipawa. Ngoja kwanza sasa nikakumbushie kung fu tukapashe pashe kwanza.
Ukapashe mimi ukapashe.
Tukapashe wote.
Basi haina shida, mimi nakukubalia, lakini kipaa ipo siku tu na mimi nitakuja kumuonyesha, yaani nitakuja kumpiga hata kofi tu la kumuonja tu. Basi haina shida, twende.
Twende baba.
Tunaenda huku. Tunaenda huku.
Baba, twende.
Acha upumbavu bwana, unakuwa mjinga nini sasa?
Sasa baba, twende sasa hivi tukamtafute na mzuka.
Una mzuka.
Kuua mtu baba.
Yaani mimi nikimuona lazima nimpige.
Twende sasa, tunachelewa.
Au sio? Yaani mimi nikimuona lazima nimpige.
Acha ujinga.
Sasa mzee tupa tupa siku moja alilewa.
Alilewa.
Alionata.
Dogo. Njoo hapa. Njoo.
Ili kaburi mwanangu.
Olola mona hasenta wabelelanga okomanale na mashikolo minge kumbe ndowe.
Mambo vipi? Poa, mambo. Poa. Naambia za siku. Safi. Poa. Nipo niende wapi sasa? Ndugu yangu.
Ulikuwaga wapi wewe?
Nilitoka kidogo, si unajua? Mishemishe za hapa na pale.
Takuona una mtoto wa nani?
Ila wewe, wa kwangu nitabeba wa jirani kweli? Wa kwangu mwenyewe.
Tushakajifungua. Sawa, ngoja mimi niende.
Uendi? Kulikoni, mbona haraka haraka sasa?
Si unajua tu sasa hivi muda wa Masai kufika nyumbani afu si.
Hivi bado ni mkorofi tu baba jamani.
Wewe acha tu, asije akanichinja akaniua pia.
Jamani, haya poa, mimi nitakuja jioni hapo nyumbani tuonane.
Wewe usije nyumbani kwetu.
Jamani,
baba anavyochukia familia yenu.
Kwa hiyo sasa tutaonana saa ngapi?
Tutaonana jioni, si unaenda huko sokoni?
Mimi sokoni baadaye naenda.
Ah, tutaonana sasa huko sokoni.
Haya poa.
Ah, ngoja mimi niwahi.
Haya poa.
Haya.
Wanaitwa majina yasiyo yao. Jamani dunia.
Yaani wewe tulia mwanangu, yaani tulia kabisa, mimi nafanya mchongo hela yako inakuja. Mbona mimi sina mbambamba babu? Ah, sina shida. Nitakutumia tu yani sijali. Wewe dogo. Njoo.
Mimi? Ah, anasema kataa wito sikatae neno. Ngoja niende tu. Basi.
Subiri kidogo. Ah.
Vipi?
Yaani mimi wewe dogo unaniambia vipi? Salimie bana.
Shikamoo. Shikamoo bro basi.
Ah, marahaba jambo.
Jambo bwana.
Safi.
Nimeitikia wito.
Ndio.
Niambie.
Naitwa nani?
Ah, mimi naitwa Shino Kitana. Maarufu kabisa.
Shino Kitana? Mbona unachanua kama Shino Kitana?
Kumbe lichanua. Ah, sasa hapo bro nisamee. Unajua sisi mambo mengi. Ningekuwa navuta ngada ningesema ni ngada, lakini sio ngada. Upungufu tu wa akili. Mimi nizaliwa sina akili. Kumbe hiki ni kitani. Ah, nichanuo eti.
Ah, basi tuachane nayo dogo. Dogo nimekuona wewe ni mcheshi sana wewe. Alafu unanifaa kwa matumizi yangu.
Kwa matumizi?
Ndio.
Mambo gaya. Kwa matumizi gani?
Unanifaa kwa kazi zangu.
Ah, Kwa kazi zako.
Umeelewa eh?
Ah. Sasa hapa haina shida. Ngoja kwanza nijifikirie mimi na akili yangu.
Sawa.
Alafu nitakupa jibu. Nivumilie kidogo, ndio nilivyo lakini. Sasa huyu Mr. Kipua anaambia nafaa kwa matumizi. Kwa matumizi gani hayo? Au ndio ya kupelekana kwa Pididi kwenda kushikishwa ukuta. Mimi hii kazi siwezi, namwambia siwezi. Hiyo mimi mzee sitaki. Hiyo kazi nimeona kabisa hiyo kazi unakoelekea. Tenda kushikishwa ukuta. Sitaki. Sikia, afu niheshimu. Sawa, koma.
Dogo. Utakapokataa kuifanya kazi yangu, nitakusema kwa dada yako kwamba siku ile nilikuona siku namuibia hela, ulichomoa hela yako kwenye mfuko wake.
Sasa mzee, tuachane na hayo. Sasa mambo ya kwenda kwa dada, afu siku ile nilijibrown nikajiweka kwamba mimi mtu wa hela nafanya kazi. Sasa ukienda kumwambia dada itakuwa mambo gaya. Mimi mzee nimekukubalia.
Kwa unafanya kazi yangu.
Ila kishingo upande. Nitafanya kazi yako kiuelevu kabisa. Na kimakini, lakini haina shida mzee, nimekubali.
Sasa basi. Nipe namba yako.
Yani hapa ndio kwenda kwa Pididi kabisa hadi na namba. Ningeacha kufanya mchongo na dada nisingepotokea haya. Utafuta kazi hatutaki. Jamani, kwa Pididi. Bro, simu yako.
Sasa basi. Nitakupigia kesho.
Kesho. Asubuhi.
Nitakupigia kesho, sio asubuhi, sio jioni, nitakupigia kesho.
Nipe mchongo. Ila sasa naomba tu nikuulize swali kidogo. Ya kidogo. Kaa hivi tu sawa. Ila hizo kazi zinalipa au ndio zile za kustaria mtume?
Dili ni ya pesa.
Kamba ya pesa haina shida.
Kibosi mapua.
Ah, usigonge kwangu.
Aya basi sigongi kwako. Bosi mapua. Haina shida. Kwa sababu mimi nilikuwa naenda hivi. Sasa hivi nimeahirisha. Sijui niende hivi. Eti nishauri niende huku au
Chagua njia yoyote inatoka, unaenda.
inatoka.
Nani njia yote inatoa.
Ah, sasa wewe unatakiwa mimi niwe boss afu uwe chawa, sawa? Ah, basi haina shida tena kumwambia dada maana wewe kipua.
Dogo. Acha dharau.
Utanikosti bure. Ai, singeiba mimi.
Oh, ulamona senta okomanga le na masikolo minge kumbe ndoe sebana le kulomba ona nekipalune nange bupanga olo olo olo.
Halo. Wewe kitana. Ah, sawa. Nikichanua sawa. Uko wapi? Uko nyumbani. Sasa fanya kitu kimoja. Kama tulivyoongea siku ile, nilikwambia hivi ufanye kazi yangu. Nahitaji dakika hiyo umefika, niko sehemu hapa inaitwa Mwambao, Mwambao, mtaa wa Mwambao. Hapa kwenye mti ndio. Ah, ni hapa hapa, hapa hapa kwenye mti. Nipo nimetulia hapa na kuhitaji sasa hivi ufike dakika hii. Usinipotezee muda, na kazi nyingi. Haya. Nakusubiri. Haya, poa. Chapu sasa.
Olo la mona senta wabelelanga
Vipi?
okomana le na mashikolo mi
Ah, mzima. Aha. Hayo mimi napendaga vijana wa hivi kutumia muda kama huu.
Sawa.
Ni chapu unamaliza kitu. Si unaona kama sasa hivi umefika muda mwafaka kabisa.
Ndio kawaida yangu bwana.
Ndio kabisa. Sasa tusipoteze muda. Unaona kama nilivyokuambia unanifuata kazi zangu. Unaona? Nataka nikupeleke shambani kwangu. Kavune mahindi.
Mambo gaya. Yaani mimi ulivyoniita nikajua moja kwa moja hapo una mchongo wa maana. Kumbe mchongo wenyewe kuna kuvuna mahindi.
Kwa sababu mimi sina muda na mahindi yangu yanaharibika kule shambani.
Sawa.
Unaona? Nina kazi nyingi.
Haya poa, twende.
Sawa.
Twende.
Tuone kupeleke mimi niende kwa kazi zangu.
Haya poa, haina shida bosi, kipoa. Twende.
Haya. Twende.
olo la mona senta
Sawa kabisa. Yote hapa.
Nikuvuna yote haya. Unaona kama hebu nyofoa. Unaona?
Tena mzee kumbe tena sasa bro na mahindi mazuri sana.
Menya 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 uone. Wote mpaka huko unaona?
Ndio.
Unaona mahindi?
Haya.
Yote myatoe, msibakiza tairi.
Hata limoja. Ah, yani yote kuanzia kule mpaka huku kwetu.
Kuanzia kule mpaka huku.
Kumbe na mahindi amnemo.
Yamo hayo ni mahindi. Mtu ametumia gharama kulima, nimelima kwa gharama kubwa afu niambia yamo mahindi.
Sasa nimeona kidogo lakini haina shida. Mimi sasa nilivyokuambia. Yaani mimi ngoja nipigie rafiki yangu hapa. Yaani fikia jioni kazi imeisha.
Basi nakuachia kazi, mimi naondoka.
Haina shida.
Naenda kazini.
Ngoja nipigie rafiki yangu.
Haya.
Haina shida mzee.
Haya.
Kwa hiyo samahani lakini hela sasa, si hela ndio kila kazi.
Wewe fanya kazi, mambo ya hela tutaonana, yani tunaonana. Ukimaliza kazi tuonane kule.
Gaya. Haina shida bosi wangu, nenda. Haya. Halo. Baba la baba. Majaliwa. Unaongea na Mr. Kitana hapa. Ai, Kichanuo. Nimekosea bwana. Kuna mchongo ndugu yangu. Kama nilivyokuambia mimi mjini bwana nina connection nyingi. Ukikaa na mimi utakula vitu vingi. Japokuwa sio wanawake tu lakini. Kuna mchongo wa kuvuna mahindi. Niko hapa kwa mzee Yusufu hapa. Yaani kwa mzee Yusufu nyuma yake kidogo tu hapa. Kwenye ile barabara inayokatisha pale. Kuna mahindi hapo mzee kaniachia. Alafu uje na mfuko sasa sawa. Wahi bwana. Yaani wahi. Yaani nakupa dakika moja tu.
Maana mimi kwenye kazi zangu sitaki ulele mama. Nahisi unanielewa. Dakika moja wala wako uchelewe sasa. Sina kujua na mwanangu ukonaga vijidada lakini naruka. Uje na mfuko. Sio 500 bwana. Ule wa 700. Haya sawa, haina. Haina shida, inakusubiria hapa. Ah, jamani kajitamba mahindi mahindi wenyewe ndo haya. Ah, na kazi nyingine bwana. Haina shida. Kabla ametoa hela. Simkufuru. Potelea mbali.
Maisha yake hayasomeki, kwake hakujulikani kabisa.
Oya, mfuko mwenyewe ndio tuingie shamba mwanangu, atupoteze muda.
Tuingie shamba? Hebu tuone kwanza mfuko.
Mfuko huko unyama au baba?
Unyama au mfuko huu unyama huu. Unafanyia kazi ya mtu huu mfuko huu.
Sasa mimi sitaki tena baba.
Mimi ni kichanuo sio kitana.
Kichanuo baba. Sasa baba, wewe bosi wako amekupa kazi, hujamuomba 700 mfuko. Mimi nitoe wapi sasa 700 afu nakuletea mfuko na ukataa?
Ah, kwa hiyo ina maana hapo kumbe ningekwambia kwamba bosi katoa 700 usingekuja na mfuko.
Usiuchane sasa.
Amna mfuko hapa. Sasa tufanye hivi. Tuachane nao kupigizana maana shamba ndio hili. Sisi tunaenda tunananili. Tunatoa mahindi tunakuwa tunaweka pembeni pembeni afu mfuko tunafuata nyumbani.
Haya, sikia, tunaachana na mfuko afu kwanza hii unanilipa shilingi ngapi kwanza kuvuna mahindi?
Ah, mambo. Gaya. Nasikia? Yaani tukimaliza tu kufanya kazi, bosi hela jioni lazima alete.
Ah, yaani mwanangu kwenye kufanya kazi za kanisa hapo utanisamee.
Ah, kwa hiyo kazi unataka utaki?
Baba, kazi naitaka ila hapo kwenye malipo sasa.
Ah, kwa hiyo kwenye malipo ndio shida. Sasa kama hutaki baba mnene.
Baba twende shambani, tutaenda kuchukua hela.
Hela jioni lakini.
Si jioni tunaenda kuchukua.
Hela jioni.
Ah, twende baba.
Ala mtoka nimtafutia.
Barabarani shule, kila kona ina somo lake. Hapa ndoto zinakimbizana na ajali. Shinwa naamka alfajiri, macho bado yana usingizi, lakini tumbo alisubiri. Maisha haya yana huruma kabisa. Shukuru barabarani, mkono sukani, akikimbiza hela ndogo, moyo.
Maisha yake hayasomeki, kwake hakujulikani kabisa. Kama ndege asiye na kiota, mapenzi yamevuruga ndoto zake. Kilio chake kama chakula, hajui pa kuingilia, haoni pa kutokea. Kimbilio la msaada ni machozi yake. Usiku wa Kariakoo analia kimya, mchana wa Buguruni anacheka kwa lazima. Ndani moyo wake umevunjika, lakini sura yake inasema niko sawa. E Baba, moyo usibaki peke yake. E Mungu, usituache katikati ya dunia hii. Pole pole sana, sauti ya kulia, sauti ya kulia. Ah, jamani, hii mambo gaya. Tulemulomba Mungu atwenenele bupaga. E dunia eye yashila gete. Ngugu onene kipal nalelomba bupanga doho. Hayo mengine ni ziada tu, kikubwa uzima. Jamani, mambo gaya Mungu atwenele bupaga, moyo usibaki peke yake. E Baba,
Palabala wamona wabelelanga gete wabiza nsabi, unaona mashikolo mingi, magari, manumba, maduka, kumbe ndoho mavazi ya kuazima,